Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Baada ya kuwa ametaja hizo hadithi zinazoelezea masala ya kuishi na wanawake vizuri, akasema hivi, akazungumzia masuala ya ukewenza sasa. Akasema wa alayhi, na ni wajibu kwa mwanaume, wa alayhi, na ni wajibu kwa mwanaume an ya'dila, kufanya uadilifu, baina zawjatihi, baina ya wake zake, fil qasmi, katika ugavi. Ugavi kwa maana zamu, fil qasmi, katika ugavi wa zamu. Wa alayhi, na ni wajibu kwa mwanaume an ya'dila, kufanya uadilifu, baina zawjatihi, baina ya wake zake, fil qasmi, katika ugavi wa siku. Ina maana ya kwamba mtu mwenye mke mmoja hawezi kufanya uadilifu, sawa? Hawezi kufanya uadilifu. Atafanya vipi uadilifu naye hana sehemu ya kugawa? Labda ajigawe yeye mwenyewe tu, lakini hana uwezo wa kufanya uadilifu. Kwa hiyo kipimo kwamba wewe kweli ni mwanaume, inabidi uongeze mke, ndio utajijua kwamba wewe ni dhaifu au sio dhaifu. Wanafaqa, na posho au matumizi. Wanafaqa, na posho au matumizi. Walkiswa, na mavazi. Walkiswa, na mavazi. Wama yaqdiru alayhi, na yale ambayo anayaweza, min al-adli, katika uadilifu. Wama yaqdiru alayhi, na yale ambayo anayaweza yeye, min al-adli, katika uadilifu, lile ambalo liko juu yako. Kila jambo ambalo wewe unaweza kufanya uadilifu, basi lazima ufanye uadilifu, kama vile katika zamu. Kwa maana zamu, wanasema ahlul ilmi, haziruhusiwi kuzidi tatu, ni moja, mbili, tatu, basi siku moja, siku mbili au siku tatu. Na zamu ni usiku, ndio zamu. Zamu sio mchana. Kinachozingatiwa ni ule wakati wa usiku, ndo zamu zinazozingatiwa, na mchana unakuwa unafuata. Na zamu zinazingatiwa baada ya ghurubi shams, ni baada ya jua kuzama ndio zamu zinaanza. Zamu hazianzi asubuhi, zamu zinaanza baada ya ghurubi shams, baada ya jua kuzama. Kwa kama hivi magharibi hivi, zamu itaanza kwa mwanamke ambaye unakwenda kulala kwake magharibi hii ya leo, ndio inakuwa siku ya kwanza, na magharibi ya kesho itakuwa ni siku ya pili, magharibi inayofuata itakuwa ni siku ya tatu. Kwa hiyo unachozingatia wewe ni ile magharibi zile kiingie, basi ndio siku inaanza hapo hapo. Kwa kama ni siku moja utagawa siku moja kwa watu wote, kama siku mbili utagawa siku mbili kwa watu wote, kama ni siku tatu utagawa siku tatu kwa wanawake wote. Wanafaqa, na matumizi. Matumizi kwa maana kila mwanamke atapewa matumizi kwa mujibu wa hitajio lake. Mwanamke wa mjini atapewa matumizi kwa mujibu wa mazingira ya mjini, na mwanamke wa shamba atapewa matumizi kwa mujibu wa mazingira ya shamba. Haiwezi kuwa sawa sawa matumizi ya mwanamke wa mjini kawa sawa sawa na matumizi ya mwanamke wa shamba, haiwezekani akawa sawa sawa. Mwanamke mwenye watoto wengi matumizi yake yako juu kuliko mwanamke ambaye hana mtoto. Walikiswa, na mavazi, na yale ambayo anayaweza yeye, wama yaqdiru alayhi, na yale ambayo yanawezekana anayaweza yeye, min al-adli, katika uadilifu, kama vile vipando. Sawa, wewe ukaamua kununua kipando, basi kila mke mmoja mnunulie kipando chake, na sio kipando kimoja wachangie, utatafuta nini? Ugomvi, kwa sababu hawawezi kuchangia wale, hawachangiagi vitu wale. Katika masala ambayo ahlul ilm wanayozungumza kwamba uadilifu, mapenzi haingii, hakuna uadilifu katika mapenzi. Na hili ndio kilio kikubwa cha wanawake, kwamba atataka umpende yeye kama anavyompenda mtu fulani. Hamna uadilifu katika mapenzi, wala huwezi kuwapenda wote kwa aina moja. Kuna mmoja atakuwa ni kipenzi chako na kuna mwingine wewe unamstiri tu basi.
Haiwezekani wote wakawa ni vipenzi vyako, haiwezekani. Hili ni jambo ambalo lipo nje kimaumbile, Mtume mwenyewe hakuliweza, na haikatazwi kisheria kudhihirisha, yani kujulikana kwamba katika wake wazako wawili mmoja ndio unampenda sana, si masala ya kimatamanio. Hutakiwi wewe kupoteza haki za wengine kwa kuwa fulani ndio unampenda sana. Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda Aisha, na mpaka wake wengine wote wakajua kwamba Mtume anampenda Aisha. Ndio maana kipindi alipokuwa anaumwa ilikuwa kila siku, kesho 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 zamu ya nani kesho? Anaambiwa kesho zamu ya fulani. Anatulia zake mpaka kisa kishajua huyu anatafuta Aisha. Kila wakati anauliza kesho zamu ya nani? Wake zake alipogundua kwamba huyu anataka kwenda kwa Aisha, wakamchoka mpeleka kwa Aisha. Mshaelewa? Kwa sababu alikuwa yeye anatamani akaenda kaugulie kwa nani? Kwa Aisha. Sasa hii ni bahati Aisha kaipata. Kwa hiyo unaweza kuwa na wake wawili watatu, wale wake wakajua kwamba wewe kipenzi chako ni fulani. Si tatizo, sio tatizo kabisa. Tatizo itakwamba sasa wewe imeshajulikana kwamba fulani ndio kipenzi chako, hao wengine sasa ukaanza kuwadharau, ukawavunjia heshima, ukavunjia adabu, hawana maana, mwenye maana ni huyo tu. Hilo si jambo la sawa sawa. Na vile vile katika mambo ambayo hayana uadilifu, wanasema vile vile ni tendo la ndoa. Ahlul ilm wanasema kwamba hakuna at-taswiyatu fil jima, hakuna kufanya usawa katika tendo la ndoa, kwamba ukienda kwa huyu mke basi lazima ufanye tendo la ndoa mara tatu, sawa? Lakini ukienda kwa yule yule kule unafanya mara moja tu, kwa lazima na ukufanya mara tatu. Hakuna utaratibu. Kwa sababu gani? Tendo la ndoa linatokana na mapenzi, na ndio maana wanawake wanaume wote wenye mke mmoja huwa wanajiona ni madhaifu kwenye tendo la ndoa, na ndio wanaongoza kunywa dawa na kununua madawa, sababu wanajua wao ni madhaifu. Mshaelewa? Kumbe si udhaifu, yule ushamzoea, yule ushamzoea wewe, wala humpendi wewe, unaishi naye tu, mapenzi yashakwisha muda mrefu, ameshakuzalia watoto, anakutunzia watoto wako, anakutunzia mali zako, pesa zako ndio anakutunzia vizuri, mwaminifu, sio mdokozi basi. Lakini yale mapenzi kabisa ya hali ya kindoa yale yashakwisha muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima utakuwa dhaifu katika jimaa, lazima utakuwa dhaifu. Utakujua kama wewe sio dhaifu, wewe ongeza mke wa pili, utaona. Utajua kumbe mimi mzima eh. Ese mimi mzima sana. Wallahi nawaambia, wewe kama mwanamke mmoja na unajiona wewe ni dhaifu kweli kweli kwenye tendo la ndoa, basi wewe ongeza mke wa pili, utajiona ule tofauti na wale wauza madawa wote, utaona kwamba jamaa anakueleza watu tu hao. Ijapokuwa kuna sababu zingine zinapelekea kupatikana dhaifu, lakini miongoni kule kumzoea mwanamke kwa muda mrefu. Kumzoea mwanamke kwa muda mrefu kunaondoa ile hali ya shauku kwake yeye. Kwa hiyo mapenzi, tendo la ndoa, bashasha, si ndio? Uchangamfu, vitu ambavyo vinatokana na msukumo wa moyo. Unasema hivi haviingii uadilifu. Unaweza kuingia kwa mke fulani ukaza kwa kawaida tu. Yaani unaweza hata kuchekeshe vipi wewe usikia karaha tu. Akikuchekesha unazidi kusikia karaha. Lakini ukienda kwa mke fulani, yani unajisikia raha kabisa, yani unajisikia ikifika kesho ni zamu ya mama fulani, sasa kuna kuenjoy sasa. Haya ni mambo haya ya kimoyo, haya mambo ya kimapenzi haya, hakuna ubaya ndani yake na hulaumiwi katika hilo. Na hata mwanamke akitolewa lawama, wewe kubali lawama, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwanamke yuko nayo ni kulaumu. Sawa, ndio yale mambo ndio ubavu uliopinda ule, si ndio? Yani lazima atakulaumu, lazima atakulaumu. Kwa hiyo wewe pokea lawama. Lawama kama vile upepo tu, zinapita zinaendelea na shughuli zako.
Kwa hiyo mambo ambayo huwezi kufanya uadilifu ya kimatamanio haya umesamehewa. Yale ambayo yako ndani ya uwezo wako lazima ufanye uadilifu. Wa fil hadithi, na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana lahu imra'atan, yoyote atakayekuwa ana wake wawili, man kana lahu imra'atan, yoyote atakayekuwa ana wake wawili, famala ila ihdahuma, akamili kwa mmoja wao na akampuuza mwingine, jaa yauma alqiyama, atakuja siku ya kiyama, washiquhu ma'il, na upande wake mmoja ni wenye kupinda, kwa maana utakuwa mmoja uko juu mwingine uko chini. Akionekana tu hivi, huyu jamaa alikuwa hafanyi uadilifu kwa wake zake. Kwa hiyo watu wanatakiwa wamche Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, na wasisukume na matamanio yao ukashindwa kufanya uadilifu katika yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Tayib, anaendelea kuelezea masala ya ukewenza, akasema wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu ta'ala anhu anasema, minas sunna, katika sunna, idha tazawwaja ar-rajulu al-bikra, pindi mtu anapooa mwanamke bikra, idha tazawwaja ar-rajulu, pindi mtu anapooa albikra, mwanamke bikra, ala thayyib, kwa mwanamke ambaye ni thayyib, kwa maana umemwoa bikra na hapo kabla ulikuwa una thayyib, aqama indaha sab'a, atakaa kwake yeye siku saba, atakaa kwake yeye siku saba. Mina sunna, katika sunna, idha tazawwaja ar-rajulu, pindi mtu anapooa albikra, mwanamke bikra. Tumeshaelezea bikra ni mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, ndo bikra, si mwanamke ambaye hajaingiliwa. Ala thayyib, kwa mwanamke ambaye ni thayyib, kwa maana ameoa mwanamke bikra na kabla ya hapo alikuwa na mwanamke thayyib anaishi naye. Aqama indaha, atakaa kwa huyo mwanamke bikra sab'a, siku saba, thumma qasama, kisha atagawa zamu. Umeoa leo, ile magharibi ile ndio itazingatiwa sasa. Kwa utaanza magharibi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sawa. Thumma qasama, kisha ataanza kugawa zamu. Sasa hapa kwenye kugawa zamu hapa una khiari, uanzie kwa huyu huyu, uketi na siku tatu zinakuwa ngapi hizo? 10. Au uanze kwa mwingine, yaani jambo lako wewe sasa. Wa idha tazawwaja thayyiba, na pindi anapooa mwanamke thayyib, mwanamke mkuu. Albikra ni yule mwanawali au mwanamke kigoro, ndio mdogo. Wa idha tazawwaja athayyiba, na pindi anapooa mwanamke mkuu, aqama indaha thalathan, atakaa kwake yeye siku tatu, thumma qasama, kisha atagawa. Atakapogawa sasa, zile siku atakazoanza kuzigawa zile ndio itakuwa ndio utaratibu kwa wanawake wote waliobakia. Kwa kama atakaa kwake siku tatu, baada ya hizi siku tatu basi kwa mwingine atakaa siku tatu na mwingine siku tatu na mwingine siku tatu, mbili mbili mbili, moja moja moja. Hadithi muttafaqun alayhi. Hapa kuna tambihi moja katika Waswahili. Waswahili wana kitu kinaitwa saba, si ndio? Hiki kitu hiki watu wanashindwa kuelewa kwamba mwanaume akioa anakaa saba. Wanakusudia hii siku saba. Hii saba hii ni kwa ule mwanaume ambaye ameoa mke wa pili. Sio wewe barobaro ndio yako ya kwanza eti una saba. Na saba nenda kafanye kazi utafute hela. Wakaa ndani wewe siku saba. Na unaita kwamba hii ni utaratibu katika dini. Hapana, hizo siku saba mtu hazuiliwi kufanya shughuli zake. Utakwenda kulala kwa yule mwanamke kwa muda wa siku saba ikiwa yeye ni bikra na hapo kabla ulikuwa na mke mwingine. Ama swala kupumzika, kwamba wewe sasa umeoa mke wako labda ndio unaanza maisha, unataka upumzike, ustarehe na mke wako, hilo ni kwa mujibu wa uwezo wako wa kipesa.
Una uwezo kukaa miezi miwili ufanye kazi sawa, mwezi mmoja siku 10. Kuna wengine wana uwezo sawa, akioa anaweza kidubai mwezi mzima, anastarehe tu na mke wake. Ile asifanye kwamba ni sehemu katika dini, ule ni utaratibu wake mwenyewe, ameamua kuweka kupumzika na mke wake. Si tumeelewana? Tayib. Waqalat Aisha, na amesema Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha arada safaran, pindi anapotaka kusafiri, aqra'a, anapiga kura, baina nisaihi, baina ya wake zake. Kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha arada safaran, pindi anapotaka kusafiri, aqra'a, anapiga kura, baina nisaihi, baina ya wakeze au baina ya wake zake. Fa ayatuhunna, yoyote katika hao, kharaja sahmuha, utatoka ule mshale wake au ile sehemu yake au ile nafasi yake, kharaja biha, atatoka naye. Sahmu hapa inakusudiwa ni ule mshale, sahmu hapa inakusudia nafasi au kitu chochote ambacho kitatumika katika kupigia kura, na si lazima iwe ni ule mshale au mkuki. Hivi kuna tofauti kati ya mkuki na mshale? Mkuki ni mkuki kuna na mshale ni ule unachomoka hivi. Hadithi muttafaqun alayhi. Masala kupiga kura. Masala kupiga kura wanasema ni katika zile haki zilizogongana kwa watu. Kila mmoja haki hiyo yuko nayo, na wewe unataka utekeleze kwa mmoja wapo, basi utapiga kura, na kaifia ya kura haijathibitiwa kisheria, haijathibitiwa kisheria kabisa. Kwa maana kura ni ile hali ya kuchagua bila ya wewe kukusudia. Kwa hiyo inaweza kutumika njia yoyote. Mfano, unaweza kuchukua karatasi ukaandika majina ya wake zako, sio kusafiri wewe, alafu ukayaweka hapo, wewe hujui, alafu ukamwambia mtoto, hebu chukua karatasi moja. Kachukua karatasi kusoma jina la ule mpenzi wako katika wale wake zako, basi yule anatoka naye huyo huyo. Sasa kila kipiga kura yamwangukia yeye, sitakuwa ugomvi, si ndio? Ukiona hii ina utata, utatumia njia nyingine, sawa. Njia gani? Utachukua mitandio yao tu, sawa, mitandio yao tu, mitandio, ukaiweka mitandio mitatu hapo, alafu ukamwita mtoto wako mmoja, wewe hajui kinachoendelea, hebu chagua mtandio mmoja hapo kati hii mitatu. Akachukua mama yake, basi ndio unaondoka naye huyo huyo. Kwa hiyo kura itapigwa kwa kaifia yoyote ambayo haki za wale wanawake zimegongana, kila mmoja ana haki ya kufanya hicho kitendo, kama vile safari. Lakini itakapobainika ya kwamba haki haijagongana, mfano wewe unataka kusafiri na utaratibu wako kwamba ukisafiri unasafiri na mke wako, ila mwanamke mmoja ni mgonjwa, hawezi kusafiri. Hapo kuna kupiga kura hapo? Hakuna. Utasafiri na yule ambaye ni mzima. Na safari zina ufafanuzi, taelezea kwa ufupi sana. Ikiwa safari haina zama, safari haina zama wala haivunji zama, ina maana wewe kwa mfano una wake wawili, leo hii umepata safari usiku kwa mke Ijumaa, si ndio? Umepata safari leo hii, ukaondoka na mke mmoja. Yule mke uliondoka naye yule havunji ile zamu yako, haivunjiki. Ina maana ukitoka safari utafikia pale pale ulipoondokea. Mamoja umeondoka na huyu sawa, ambaye ulikuwa uko kwake, au uliondoka na mwanamke mwingine. Ikiwa hiyo safari ni ya kwako wewe mwanaume, Ikiwa hiyo safari ni ya nani? Ni ya kwako wewe mwanaume, haivunji zamu. Lakini safari ikiwa ni ya mwanamke, ni ya mwanamke, yeye mwenyewe ndiyo anayesafiri au jambo linamhusu yeye. Mfano, leo hii ulikuwa unakwenda kwa mke mkubwa, alafu mnafika tu pale nyumbani ikapatikana habari ya msiba, bana imetokea msiba baada ya salati al-isha, ushaingia nyumbani tayari, mimi nakwenda kuzika, sawa, basi haina shida, mchukue mtoto wako wewe uende. Zamu yake pale fanya nini? Imekatika. Kwa kama itakuwa ni siku tatu, zikipita siku tatu yeye akija hadai zamu kwamba nataka nilipwe, maana yake wanapenda kulipwa. Hey, pita maelezo katika vitu ambavyo mke hawezi kusamehe ni zamu yake, yaani hasamehe hata kidogo, labda tu aamue tu yeye mwenyekiti, wewe ndio umeiba zamu au zamu ivunje wewe, hiyo hakusamehe mzee tena kwa mpaka kiyama hiyo. Sasa ikiwa ile safari ni ya kwake yeye, akaondoka, wewe ukamwambia sawa, mimi sasa kalale kwa mke mwingine, nenda, haina tatizo. Ukatoka zako wewe ukaenda kwa yule mke mwingine kulala, ukakaa, ukienda kulala pale pale hakuna zamu. Mwenye zamu mwenyewe afanya nini? Kaondoka, kaacha zamu yake. Kwa utakaa siku ya kwanza wewe, utakaa siku ya pili wewe, utakaa siku ya tatu. Zamu yake imefanya nini? Imekwisha. Siku ya nne yule mwanamke akarudi, nataka zamu zangu. Uliondoka mwenyewe, zamu ni ya huku hivi sasa. Sasa yule alikula siku tatu, si ndio? Anakula siku tatu zingine, zinakuwa ngapi hizo? Sita. Haya ni mambo atakiwa waeleweshwe kwamba huu ndio utaratibu wa kidini. Ikiwa safari ni ya nani? Ni ya mwanamke. Ikiwa safari ni ya mwanaume lakini kamtuma mwanamke, safari ni ya kwako wewe. Mfano wewe labda ulitakiwa wewe uende mahala fulani kushughulikia jambo fulani, ukaona hapana, mimi nina kazi nyingi sana, siwezi kwenda. Ukamchukua mke wako, bana wewe nenda kalishughulikia lile jambo. Wewe ndio ukamtuma, na siku ambayo yule mwanamke anaondoka pale ilikuwa ni zamu yake, basi akirudi zamu yake inarudi pale pale. Kwa sababu gani? Wewe ndio uliyemtuma. Kwa hiyo kuna katika safari, kuna safari za aina ngapi? Tatu. Kuna safari yako wewe mwanaume, umeondoka wewe mwenyewe, hii haivunji zamu. Utakaporudi katika hiyo safari utaendelea pale pale ulipokuwepo. Mara moja umesafiri na huyu mwanamke au umesafiri na mwanamke mwingine. Safari ya pili ni safari ya mwanamke, lakini ni safari yake mwenyewe, inamhusu yeye, wewe haikuhusu. Hii safari akiondoka yeye mwanamke, zamu imekufa, hailipi. Tatu ni safari yako wewe mwanaume, lakini wewe umemtuma mwanamke, sawa? Au ni safari yako wewe mwanaume umemtuma mwanamke, au ukaamua kwenda naye yule mwanamke. Mfano, leo ilikuwa ni zamu ya kulala kwa mke huyu, usiku mkasafiri, mkaenda zenu safari, mkakaa siku tano huko, ukirudi unaanzia wapi? Unaanzia pale pale. Na kama yeye ndiye alisafiri naye, utaendelea naye yeye mwenyewe, hautaenda kwa mke mwingine. Si mmeelewa? Haya, shauri zenu kama hamjielewa. Masala haya ya ukewenza haya, mimi ni katika masala ambayo nimeyasoma sana. Yaani kuna takriban vitabu kama vitatu hivi, kusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka baada ya kupata faida nyingi kwenye mambo haya nikaamua kuandika kwa lugha ya Kiswahili, lakini bado sijamaliza kuandika mambo haya ya ukiwenza haya na zile haki. Kuna mambo mengi wanawake hawayajui na kuna mambo mengi pia wanaume hawayajui, kama vile kula. Je, wewe kama zamu yako ni huku kula, na uruhusiwa kwenda kula au huruhusi? Nani amekuruhusu?
Kuna maelezo kwa wanachuoni. Sawa. Na kama ni anakwenda kula, anakwenda kula nini? Basi kama akienda kula asile chenye kushibisha, anywe maji, sawa, tunda, chakula hakuna kula chakula. Chakula kile kule kule kwenye sehemu. Je, kuingia kwenye chumba cha mke wako na si zamu yako, si zamu yake, umekwenda mwenyewe kumsalimia, ukaingia mpaka chumbani, na yeye akaamua kufanya zake maksudi, kaka zake ovyo. Sasa wewe kawa mtolea macho tu pale. Je, hivi itakuwaje? Masala yako mengi yanayofungamana na masala ya taaddud, tuachane nayo hayo.